Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Kwanza kabisa niseme asante kwa team Double Updates kwa kazi nzuri ambayo waliwafanyia watoto wa Koyonzo Special School. Nilikuwa nafanya compilation ili niwaletee bwana kitu ambacho tulifanikiwa kufanya. Kwa hiyo acha nikupe nafasi uione video, acha nikupe video uone kitu ambacho ulichangia kufanyika, si ndio? Yes, itazame ndio tuendelee.
Thank you. Thank you, Team Double Updates, for giving us food. Thank you. Be blessed. May God bless you and bless you and bless you abundantly. Makofi. Kwa hivyo mniruhusu nitumie Kizungu. Okay, our visitors and students, good afternoon.
Good afternoon, madam.
How are you? We are fine, thank you, teacher. How are you? I'm very fine. I want to take this time to sincerely appreciate the Team Double Updates. They were here last week, and I had assembled of 4 learners, and I really want to sincerely appreciate them because they saw what we were lacking, and today it has only taken 2 to 3 days, and they have given us a lot of food, and our children are going to enjoy. And therefore, I really want to sincerely appreciate the team of Double Updates for coming to our needs. Indeed, we did not have any food in our store. We have had no food, and that's why when we have been rewarded like this, we feel much humbled. So I want to sincerely thank them. I also want to pray that God may continue uplifting them from one level to another. May God bless Team Double Updates. May God bless Maggie, and God bless Koyonzo, and God bless Kenya. Hello.
Wanafunzi, habari zenu? Mnaendeleaje? Naona mko sawa kabisa haki. Hata chakula yenu ni tamu, ni venye tu mimi sijapewa. Nani ako naye nisaidie? Nani? Yako umemaliza? Yako? Tutakula na iko wapi? Yako iko wapi? Iko na chai? Yako iko na chai? Aya, nitakuja kukula. Sasa leo nimetumwa hapa na rafiki yangu mzuri ambaye anajali watoto kama nyinyi. Anapenda watoto wote, especially nyinyi wa Koyonzo. Ameniambia niwaletee mchele, sukari, mafuta, sabuni na ndengu na mahindi ndio mpate chakula, msikae hapa na njaa. Si amefanya vizuri? Hebu pigeni makofi. Sawa. Sasa pia mimi siku ile nitapata nafasi. Mimi si mnajua mimi nakujanga staili gani? Lazima nipike chapati tukule wote, si ndio? Sasa mimi mwenyewe nitarudi siku nyingine niwapikie mkule. Si mmefurahi? Ndio. Na grade zenu si mtafanya vizuri kwa class? Ndio. Mtapata marks mzuri? Ndio. Mkuwe watoto wazuri, mtie bidii na mkuwe discipline. Mmesikia? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Alright, shukrani za dhati kwa mara nyingine tena kwa kila mtu ambaye tulikuja pamoja tukashirikiana na tukahakikisha bwana kidogo chetu hicho kinawafikia watoto wa Koyonzo Special School. Hiyo ilikuwa ni project ya mwezi jana and tuna mwezi huu and nasubiri hapo tarehe 20 nitakuwa nimeamua tunafanya vipi au tunaenda wapi. But this time round nataka tuingie Kiambu. Sijai kufanya project upande huu mwingine, lakini pia nimekuwa na request nyingi sana kutoka huko. So this time round nitawajulisha tu, nitawapa update around hapo tarehe 20 na kitu. Watu lazima niwape muda kidogo, tupoe, tuone ni aje. Now kwenye hii video Kuna story hapa, I don't know kama inatengenezwa or it's something ambayo inaendelea or inaonekana huyu jamaa alivyoiweka hapa. Sasa sikiliza nikusomee hapa. Cautious about the people with whom he walks around, in particular Paul Ongili should dissociate himself from Edwin Sifuna and anything that smells Sifuna. Sifuna, being Umundu from Bungoma, can easily be bought by a cup of coffee to betray Babu. If Baba comes back from Dubai alive, he might change tact and become more brutal to those who want him to kick the bucket and allow democracy to prevail in Luo Nyanza. The fact that Babu Owino is perceived as a possible replacement for the octogenarian makes him a soft target for the latter's rage. As a result, Baba, in case he emerged from the Dubai theater room alive, is likely to recruit men like Sifuna for eavesdropping and witch hunting. Okay. If I were Babu Owino, I would never eat from the same plate with Omwami Sifuna. Hakuna venye Sifuna anaweza kula na Babu mchana akimba one time na usiku analala kwa bed moja na Wanga ambaye makwapa yake yananuka jasho ya #TwoTime, two term hypocrisy. Kwa hiyo huyu comment yake inatuonyesha kwamba kwa upande wake yeye anavyofikiria kwamba Babu Owino hafai kabisa kutembea na watu kama Sifuna. Nataka ninyooshe vitu hapa vieleweke. Babu na Sifuna wanaamini kitu kimoja, lakini njia zao ndo tofauti. Wanaamini kitu kimoja, wanataka wafike sehemu hiyo hiyo moja, lakini njia ndo tofauti. Mtu kama Babu anaamini Ruto must go, right? Mtu kama Babu anaamini kuna vitu vingi sana ambavyo havifanyiki vizuri kwenye serikali hii hapa ya Kenya Kwanza. Same na Sifuna, Ruto must go, kuna vitu havifanyiki vizuri, ashasema, ashakwambia mpaka MOU sasa hivi sio haifanyi vizuri na vitu kama hivyo. Sasa problem ni ndio wanaamini kitu kimoja, lakini sasa problem ni hapa. Sifuna bado yupo ODM. Sifuna kuwa ODM bado ataonekana na team two term. Ukishaonekana tu unatembea na team two term, automatic unachukuliwa kama adui, kwa sababu unaonekana una support, but yeye kama Sifuna amekuwa akionyesha like mimi sipo huko, yani mimi naamini kitu kingine tofauti sana, mimi ni wa ODM lakini naamini kitu kingine tofauti sana, you understand? But hapa ndo watu wanashindwa kuelewa kabisa kwamba okay, wewe unakuaga ODM, unatembea na kina Wanga, unatembea na kina nani, unatembea na unasifia Raila, unafanya nini na nini, lakini at the end of the day bado unataka tuamini kwamba wewe unataka Ruto asiende tena 2027. Sasa tutakuamini vipi wakati unatembea na ODM ambao tayari ipo kwenye serikali? Umeelewa? Hapo kidogo ndio huwaga inachanganya watu and nadhani watu wanaamini Babu na yeye alivyoamua. Unajua Babu, nilishakwambia the only mwanasiasa ambaye anaweza akaenda pande zote na mambo yakaenda vizuri ni Babu Owino. And yeye I think pia huwa anajua namna ambavyo ana balance. Yaani kwake inakuwaga ni rahisi sana, anajua kuibalance. And atakwambia in fact hata yeye akiwa kwenye platforms hizi hapa za ODM mara nyingi sana huwa anawaambia jamani, mimi msimamo wangu ni Ruto hapana, vitu haviendi vizuri na tusilale darasani. Huwaga anasema tofauti na Sifuna ambaye bado yuko ODM, anaamini the same same thing ambayo anaamini Babu, lakini kuna namna huwa anaiweka, hawezi kuipiga direct. Umenipata? Na both of them bado wako ODM. So I think the only problem with Sifuna ni ana nafasi ODM, na kama mtu ambaye ana nafasi ODM lazima afanye vitu vingine. Unaona kama sasa hivi kitu ambacho imeleta shida ni Sifuna kuonekana na support Boyd, umeelewa, ambaye Wanga anamsupport na Wanga mwenyewe ana support Ruto, na mnaonaga namna ambavyo Wanga anaongea. So the only problem ni Sifuna ana nafasi ODM, Babu hana nafasi ODM. Ni mwana ODM lakini hana nafasi, hana cheo. Sifuna ana cheo na cheo yake kuna vitu huwaga anafanya humo ndani na lazima afanye, lazima aende kama sehemu kama hizo hapo, lazima aende. Umenipata eh? Hana option nyingine. Na video hii hapa I think ndio imeleta shida kubwa sana. Sifuna kuenda huko mpaka Kasipul na kuonekana na kina Wanga kina nani wale wakisupport Boyd na nini ODM damu na nini. Unajua ODM tena ipo kwenye serikali, lazima sasa watu waanze kumuuliza Babu kwamba Babu, wewe unataka kupotea, ukitaka kupotea fuata huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa. But again, mimi honestly speaking nina uhakika Sifuna hata kama wanasema wanaweza wakamnunua, but Sifuna sometimes anakuwa genuine. Yaani nikimwangalia tu hivi naona Okay, sawa, ni nafasi inamkuwa, I mean, inampa shida kidogo hapo, hawezi akahepa, lakini ni mtu ambaye ni mkweli fulani ambaye hata anavyoongea sometimes unaweza ukaona na uamini kwamba huyu jamaa yupo, lakini sio kama ndugu zake wengine ambao wana support serikali ya William Samoei Ruto. Okay, nataka nikupe hiyo video ndo uone kitu ambacho kilileta shida.
Asante sana. Asante, nipungie kofia yako kama unaniona. Kasipul oye! Boyd oye! ODM Ria! ODM Tibim! ODM Tialala! Baba Ria! Baba Tibim! Baba Tialala! Nyinga en Edwin Sifuna. An jagoro mar ODM Kenya mangima. Nimefika hapa kwa sababu chini ya katiba ya chama cha ODM, katibu mkuu ana majukumu fulani. Nataka kirasmi nimtambulishe yule ambaye chama kimeidhinisha awe mgombea wa chama cha ODM katika uchaguzi wa mwezi ujao, anaitwa Boyd Were. Boyd, kuja hapa tafadhali. Huyu kijana ndio candidate wa chama cha ODM hapa Kasipul. Wangapi watamuunga mkono? Haya, lazima nifanye hivyo kwa sababu kuna wakora wengine wanaweza kupitia huku wanasema ati wao pia ni marafiki wa ODM. Hakuna. Yule ambaye tunaunga mkono ni nani? Boyd Were. Mheshimiwa Boyd Were, anza kuzoea hiyo jina, anza kuzoea hiyo jina. Huyu kijana ni miaka 27 peke yake, 27 years of age. Pigia yeye makofi. Kuna watu, Mheshimiwa Boyd, nataka nikuambie leo kama katibu mkuu wa chama, kuanzia leo wewe ni mali ya chama cha ODM. Na chama cha ODM kinaanzia huko juu Turkana, Mandera East, tuko na mbunge, unashuka mpaka Tana River, unaingia Kwale, unakuja Rift Valley, unaingia kwa Wamasai. Mumewaona hamjawaona? Ukishuka huko Western kwetu, chama ni gani? Kwa hivyo kikosi kizima cha ODM, nimefurahi kuona kikosi kizima cha ODM cha hapa Homa Bay. Nimeona MCAs wetu wote. Hawa ni wa Homa Bay peke yake. Chama cha ODM kina ma MCA zaidi ya 600 na wote watakuwa hapa Kasipul, kwa sababu tumesema kipenga kikipigwa kila mtu anarudi kucheza kwa mlango yao. Mheshimiwa Boyd, familia yetu ni kubwa, familia ya ODM. Kule kwenye bunge la kitaifa mahali unaenda, tuko na zaidi ya wabunge 90 na wote watakuwa hapa kukuombea kura ili ukuje pale. Tuna maseneta, niendelee nisiendelee? Tuna maseneta zaidi ya 20 chini ya chama cha ODM, wote watakuwa hapa ili kukutafutia kura. Sasa wewe wakati unakaa unapanga ward, unapatia Sifuna ward yake, unapatia Ledama ward yake, unapatia huyu muungwana ward yake, unapatia Babu Owino ward yake, unamwambia usitoke Kasipul mpaka kura imalizwe kuhesabiwa, si ndio? Sisi wale tumechaguliwa, sisi ndio tutakuwa maagent wako. Uniambie mimi nisimamie kituo gani? Nimesikia kuna watu wanajiita Otete. Otete ni nini? Otete ni gani? Ni gani hiyo? Sasa hapo mahali Otete iko, nitume mimi Sifuna huko. Niingie na kikosi yangu ya Nairobi tupatane na hii watu wanaitwa Otete. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe kaa ngangari ukijua chama cha ODM kina nafasi ya vijana ndani. Mimi mwenyewe vile unaniona hivi, when I was appointed SG over 8 years ago, I was a youth like you. Angalia saa hii nimezeeka, karibu mniongeze bibi ya pili. Lakini chama hiki kinalea wananchi, si ndio? Kinalea vijana. Sasa mimi nataka kukuhakikishia, we are an organized party at Homa Bay level, at Kasipul level and at national level. You will not lack for anything, my brother. I wish you all the best. Kazi iko lakini team pia iko. Asanteni sana. Mungu awabariki.
And of course kuna watu wengi sana ambao wanashindwa kuelewa the reason why Sifuna alienda mpaka Kasipul kusupport Boyd. Number one, unatakiwa kujua Nimekuambia shida hapa ya Sifuna ni mwanachama wa ODM. Kitu cha kwanza ni mwanachama wa ODM, namba 2 ana cheo, ni Secretary General. Ukishakuwa Secretary General lazima uhusike kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye chama. Lazima uhusike kama kufanya campaign kwa ajili ya mtu wenu, lazima uhusike kwa hivyo vitu. So kwa namna jinsi party ilivyo na namna vitu vilivyo, number one, wanataka kukuonyesha kwamba there is that party unity. And by Sifuna kwenda pale na watu wa ODM kukusanyika sehemu moja, inafanya ODM wanai strengthen, inakuwa na strength hiyo ODM, party unity and strengthening ODM inakuwa kama kitu kimoja, mtazamaji wangu, kwa sababu as ODM Secretary General Edwin Sifuna plays a center or a central role in maintaining cohesion within the party. Kwa hiyo anapoonekana sehemu kama zile pale watu wameenda na nini na nini, basi inakuwa ndio hivyo, umenipata? So supporting a strong candidate like Boyd Were, assuming he is a prominent or rising figure in ODM, can, kitu cha kwanza ni signal unity ahead of major elections in 2027. ODM tuko kitu kimoja, bla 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 na nini na vitu kama hivyo, lakini pia ina build consensus, show that ODM leadership listens to the grassroots or emerging voices wanapoenda hivyo nyumbani, mtazamaji wangu, kuenda kusimama na mmoja wao kwa hivyo ambavyo mmeona anafanya Edwin Sifuna. Anyways, before niendelee, nina matangazo hapa na kwa ndugu zetu ambao wako Washington DC, Marekani na mitaa yote ambayo inaizunguka, nina matangazo hapa na matangazo yenyewe ni good news kwa wale ambao wanapanga kusafiri kwenda Washington DC Marekani, or wale ambao wanaishi huko, or wale ambao wanapatikana mitaa ambayo inazunguka Washington DC. Kwa hiyo ione, uitazame kwanza matangazo yenyewe, alafu ndo tuendelee. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Alright, kwa hiyo kama wewe ni mtu ambao ulikuwa na miss vibe la nyumbani, ulikuwa na miss vitu vingi sana kutoka home, usikuwe na wasiwasi sasa. Huko kwa Serengeti Restaurant and Lodge, jamani, hapo unapata nafasi ya kuenjoy mazingira ambayo miss ya nyumbani huku kwa vyakula, vinywaji, mziki, wanaokuhudumia pale, umeona. Na hii hapa sio kwa Wakenya tu, kwa wana Afrika Mashariki, Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, wote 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 mnapata vitu vya nyumbani pale, and naamini everything is gonna be alright. Kwa wale ambao bado wanaendelea kuuliza mbona Edwin Sifuna lazima ajitokeze kwenye vitu kama hivyo hapo, mbona asikaekae tu hivyo hivyo ambavyo yeye anasemaga kwamba mimi si support serikali. Sawa, nataka kae nyumbani na support serikali, sema shida ni ana cheo kwa chama, ni Secretary General, lazima atembee. Unapata hiyo sasa ndio shida yake. Not shida yake, lakini ndio kitu ambacho kinampa stress sometime, kwa sababu kuna sehemu lazima utaenda, kuna vitu lazima utasign, kuna vitu lazima utatangaza, kuna vitu utaongea. Umenielewa mtazamaji wangu? So hakuna kitu kingine ambacho anaweza akafanya apart from just being in those events or places. Haya, sasa kuna kitu ambacho kinaitwa strategic positioning in regional politics. Unajua Boyd ana represent a specific region. Of course Nyanza, unapata. Kwa hiyo kumsupport akina I mean Sifuna kumpea support ina retain your influence kwenye hiyo region. Nilishakwambia kama Secretary General lazima anahusika, lakini pia ina boost morale ya wale watu ambao bado wanaamini kwa ODM. Yeah, so lazima wakienda huko bado wanaona kabisa, ah, kumbe ODM bado ipo, akina Sifuna bado wapo. Kwa hiyo inafanya bado inakuwa ni kitu kikubwa, lakini pia inasaidia naweza nikasema ku strengthen ODM grassroots networks wakiwa wengi hivyo, wakiwa hata kwa mfano kwenye constituency kama Kasipul, inakuwa ni tumekuja pamoja kama ODM, lazima tuonyeshe watu kwamba tuko vizuri. Ni imagine kama wawili watatu ndo wameenda, wengine hawajaenda, itaanza kuonekana ODM imekufa. So ndo maana lazima aende kama Sifuna kwa sababu ni moja kati ya viongozi kwenye chama na viongozi lazima wahakikishe kila kitu kinakaa vizuri sana. Then kuna succession planning and generational shifts, of course. Yeah, so wanaamini ODM ni chama cha muda mrefu na vitu vinabadilika. Kuna wengine wana retire, kuna wengine wataenda, kuna wengine watapata nafasi, lakini lazima wanaamini lazima waweke wengine mpya mpya na ni generation nyingine. Kwa hiyo I mean Sifuna kumsupport, na mbona nasema Safuna jamani? Sifuna kumsupport inajaribu kuonyesha kwamba tunajaribu kukuza watu wengine wakuje, au sio? Yeah, so pia inajaribu kusaidia ku institutionalize leadership growth within the party ranks. Unajua Secretary General kuja hapa watu wameona kitu ambacho kinaendelea, yeah, na vitu kama hivyo. But again, political loyalty. Yeah, political loyalty ndugu yangu, I'm telling you. Unajua mtu kama Sifuna naye sasa asipoenda, tunaona oh, sasa sisi tunajaribu kuleta watu wengine, wewe naye haupo. Sasa kwa nini wewe haupo kama Sifuna wakati wewe ni kiongozi kwenye chama? Mbona haupo? Yaani lazima uwe loyal kwa chama, lazima uwe loyal kwa Raila Odinga. And hivyo ndo ODM inawaka. Yaani usipofanya hivyo then sijui hata utafanya nini. Itakuwa ni ngumu. Strengthening Sifuna's own position, nafasi yake Sifuna lazima inakuwa kubwa zaidi. Kwa sababu lazima aende atembee na wale watu wengine, aonyeshe nguvu yake, niko hapa na msupport, unaona vitu kama hivyo. So lazima pia na yeye consolidate your influence within the party. And lazima aonyeshe bwana, niko na wewe, ndo next time pia sasa naye hata akitafuta kitu bwana inakuwa mambo ni rahisi, na yeye pia watu wanakuja kumsupport na vitu kama hivyo. Usipo support wengine hawawezi wakakusupport. Ukiwa kwenye chama au usipo support wenzako haiwezekani wewe na wewe pia ukapewa support. Lakini yeah, in short, the reason why Sifuna lazima support Boyd ni una promote your ODM unity strategically strengthen the party regionally and nationally, signal generational change, reward kuna loyalty, yeah, na vitu kama hivyo and solidify Sifuna's own political influence. Lazima aende sehemu kama hizo, ndo next time hata akitafuta kitu, you never know mbele itakuwaje, na ndio maana bado unamuonaga bado akiwa ndani kwenye chama. Now sasa swala la Edwin Sifuna na Babu kutotembea pamoja, yeah, wanaamini hawafai kabisa kumwachilia huyu Sifuna atembee na nani? Sifuna atembee na or Babu Owino atembee na Sifuna. Iko hivi, kuna perceived political rivalry. Sawa, wote wadogo wanaonekanaga kama viongozi wa siku za usoni, but namna ambavyo sasa supporters wanaweza wakawa wanaangalia ndo tofauti. Unaona, especially in Nairobi politics within ODM's next generation leadership. So unakutaga sasa kama kwenye climate kama hiyo, political camps might push the idea that Babu should carve his own path and not align with Sifuna to avoid being overshadowed or constrained. But inakuwa ni vigumu. Sifuna ni Sifuna, Babu ni Babu. And Babu, yani Babu ukimwangalia ni Babu tu. Babu huwezi hata kumcompare na Sifuna. Sio kwa ubaya, lakini mimi leo ukiniwekea Sifuna hapa Babu, nitaenda na Babu. Upate, nitaenda na Babu kwa sababu okay, nimerapa au nimeongea jamani? Haya, sawa, ukiangalia hata Nairobi yenyewe, compare influence ya Sifuna na Babu. Babu, yani Babu tu Babu mambo yake yalishaingiana tu. Mimi naweza nikasema hivyo kwa upande wangu. Yuko vizuri sana, naweza nikasema. Alafu pia differences in style and approach hii nimeizungumzia. Nyie mmeona Babu Owino yeye ameamua Ruto kama anaenda wacha aende.
And Babu kukaa hata kwenye events za ODM sio mtu wa kusifia baba hivyo na sio kuonekana nani, ni ngumu. But Sifuna lazima afanye hivyo kwa sababu bado ana cheo kwa chama na vitu kama hivyo, bado lazima ahusike. Umenipata eh? Then kitu kingine ni internal ODM power dynamics. ODM is undergoing internal reorganization and preparing for a post Raila era, and Babu may be seen as disruptor, yani while Sifuna is viewed as part of current party structure. So hiyo I think hiyo inajieleza. Then some supporters or observers may think Babu should avoid being tied to current leadership if he wants to challenge the status quo or rise independently. Yani amka kama Babu, usiamke kama Babu Sifuna, amka kama Babu, usitembee naye kwa sababu tayari yeye yuko ODM. ODM yenyewe move ambao wamechukua au direction ambao wameamua kufuata, hamuingiani, eh? Hamtaingiana, yani mambo hayataenda vizuri. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu, na hiyo inakuwa ni noma sana. Then kuna social media and supporter echo chambers. Babu ana strong online following, hata Sifuna pia. So support on social media may stoke divisions between the two, exaggerating tensions or creating rifts that don't exist at the leadership level. Unajua mitandao siku hizi, mbona unatembea naye huyo? Eh? Huyo bado yuko ODM, amechanganyikiwa, ajui aende ama abaki. Unaona vitu kama hivyo. So wakiwa hivyo inaweza ikakosa kumletea shida. But again, strategic independence for 2027. Kama Babu anataka nafasi fulani Nairobi kama governor or nyingine, watu wanaweza kaanza kusema, "Ah, wewe simama peke yako, usionekane kama mdogo kwa Sifuna, tengeneza brand yako, umenielewa? Yeah, jitenge na party na mambo kama hayo, mtazamaji wangu. So kuna sababu tu nyingi, kuna sababu tu nyingi, but what I know ni Sifuna, shida tu ni hiyo nafasi ambayo anayo. Lazima uonyeshe loyalty to Raila. Lazima yani, as a secretary general lazima kuna vitu lazima uhusike, kuna roles tu ambazo uko nazo hapo, influence over party structures, access to national platform. Yani hivyo ni vitu ambavyo lazima tu vitaonekana, umenielewa? So hana shortcut. Hana kitu kingine. Alafu sasa Nairobi political calculations. Unajua Sifuna pia kukaa hapo, kuna watu wa ODM wengi sana ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisupport ODM and wako hapo tu. Yani mambo sometimes yanakuwa mengi ndugu yangu, vitu ni vingi sana ambavyo vinaweza vikafanya Sifuna akafanya nini, akakaa hapo. And kama kuna kitu kingine ambacho unahisi nimeacha, unaweza ukaniambia hapo chini kwenye sehemu ya comments. And kwa sababu nilikuwa naangalia hapa na mtu alikuwa ananiuliza why is Edwin Sifuna still in ODM. Nishakwambia hiyo. Yeah, hiyo nishasema hapa, loyalty kwa Raila hiyo ipo, lazima ikue. Inamsaidia pia huku Nairobi kwa sababu ODM na Nairobi wana watu wengi sana. And tulishakubaliana hapa kwamba bado wanasiasa ndo wana control wananchi. And ODM kama ina control section hapa Nairobi, then sasa atafanya nini? Hakuna kitu kingine ambacho atafanya. Yeah, so mambo ni kama hayo. And niache maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi, wewe mgeni hakikisha una subscribe. Hiyo ndio itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video. Kwa wale ambao wako wana share mwisho wa video, there is no problem, kwa sababu mkifanya hivyo ndo pia mnatusupport ili bana taarifa zetu zifikie watu wengine ambao labda pia wanaweza wakaenjoy uchambuzi kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Swahili. Then everything is gonna be alright. Bye bye.